Ni jambo lililokuwa linatarajiwa, lakini sasa limekuwa official kabisa kwamba tamthilia, tuseme series ya Kikorea iitwayo Squid Game imevunja rekodi ya Netflix ya kuwa series maarufu wa kubwa zaidi kuwahi kuzinduliwa katika platform hiyo. Kwa mujibu wa Netflix ni kwamba ndani ya siku 28 tamthilia hiyo imetazamwa na watumiaji wa Netflix milioni 111. Na hii ni rekodi ambayo so far ndo kubwa zaidi, kwa sababu rekodi iliyokuwepo ilikuwa ni ya series iitwayo Bridgerton ambayo yenyewe katika muda huo ilipata watazamaji milioni 82. Lakini kwa sasa rekodi hiyo imevunjwa na inashikiliwa na Squid Game ambayo imetazamwa kwa muda huo katika siku 28, watumiaji milioni 111 wametazama. Na Netflix inahesabu view kama mtu ameangalia walau dakika 2 za episode yoyote katika platform hiyo. Makamu wa rais wa maudhui wa Netflix kanda ya Korea, Asia ya Kusini Mashariki, Australia pamoja na New Zealand amesema kwamba mafanikio ya show hiyo yamevuka matarajio waliokuwa nayo. Kama haujaitazama hii tamthilia ama hii series, inazungumzia story ya watu ambao ni 456 ambao hawa wanakabiliwa na madeni katika maisha yao. Familia zao haziendi, kwa hiyo madeni yanawapa stress, yanawapa ulevi, wengine wana uraibu wa kubet, makamari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanatafutwa na watu ambao hawafahamu, wakiwapa option kwamba kuna mchezo wakiucheza basi wanaweza wakashinda pesa nyingi sana ambazo ni takriban dola milioni 28 ambazo ni kwa pesa ya Korea ambayo ni won bilioni 45.6, kama zaidi ya bilioni 80 za hapa nchini Tanzania, yani shilingi. Sasa wameingia kweli katika hiyo sehemu ambayo of course huwezi jua, kwa sababu ukichukuliwa na hayo magari wanapuliziwa dawa fulani hivi za usingizi kali kweli kweli. Kwa hiyo wakiamka wanajikuta wakiwa katika hilo eneo ambalo huwezi jua mko wapi. Mko wamevalishwa tayari zile uniforms zina namba, kila mmoja ana namba yake. Michezo ya umo ni hatari sana, ambayo mwisho wa siku lazima watu wafe. So katika michezo yote takriban 6 iliyochezwa, ukishindwa unauawa. Halafu waliosalia wanaendelea kucheza michezo mingine. Anayeshindwa anauawa kikatili kabisa kwa kupigwa na risasi. Unatakiwa usurvive, au sio? Kutoka watu wote waliokuwemo mle, ilibidi abaki mmoja tu ambaye ndiye aliyeshinda fedha hizo zote. Na Sterling of course ndiye ambaye aliibuka na kitita hicho chote, lakini alipata katika wakati ambao hana hamu tena na hizo hela, kwa sababu yale mambo aliyokuwa anatarajia kuyafanya akipata pesa hayakuwa na maana tena, kwa sababu alitaka ampe maisha mazuri mama yake ambaye alimkuta tayari ameshakufa. Kwa hiyo kiukweli hakuwa anazifurahia hizo pesa na hakuzichukua kwa muda mrefu sana, mpaka wale wenye benki wakamuita kwamba vipi, umeweka hizi hela muda mrefu sana, hauzitumii, hauzigusi, unaonaje? Yani wakapropose kama biashara fulani, lakini jamaa hakuwa interested. Na cha ajabu akamuomba yule manager won 10,000 ili imsaidie kwa sababu hana hela mfukoni, japo kwenye benki ana hizo pesa. Kuna option ya hiyo series kuendelea, kwa sababu ilipoishia yule Sterling ni kwamba anakwenda Marekani kumsalimia mwanaye ambaye yupo katika familia tofauti, mkewe kaolewa na mwanaume mwingine. Wakati wanaongea ndo hivyo akawa amepigiwa simu, of course alimkuta mtu mwingine ambaye anashawishiwa kuingia katika huo mchezo. Kwa hiyo alikasirika sana, akamfuata yule jamaa, akamkwida, akachukua ile business card, kuna ile namba, akapiga simu. Ukipiga simu unaambiwa tutajie jina lako na ni nini, akasema, akataja jina lake, akajitambulisha pale, akasema mnachokifanya ni kama vile anataka kurevenge, kwa sababu anachokifanya ni kuharibu maisha ya watu. Watu ambao walijikuta amewapenda mle katika mchezo wamekufa, kama yule dada mwishoni pale. Kwa hiyo ni story ambayo inaweza ikaendelea, kwa sababu akaahirisha kuingia kwenye ndege akarudi, which means wana recruit watu wengine watakaocheza mchezo huo. Naamini kabisa kwamba kuna jambo ambalo anaweza kwenda kulifanya kuhakikisha kwamba huu mchezo ambao wanaofanya ambao unaharibu kabisa maisha ya watu usiendelee. Director mwenyewe amesema hivyo pia kwamba kuna namna hii series inaweza ikaendelea kwa sababu ya jinsi alivyoimalizia, alivyoiacha pale. Kuna hiyo room hajaifunga kabisa kwamba isiendelee. Huyu director anaitwa Hwang.
Wanasema Hwang left the series ending open-ended for a reason, au sio? Kwa sababu kabisa. Na pia katika mahojiano amesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo hajavielezea ambavyo vinaweza vikaelezewa zaidi katika season ya pili, na amepata umaarufu mkubwa sana kwa sasa hivi, na anasema I feel like I have become BTS, kwamba anahisi kama amekuwa kama wale wasanii wa K-pop BTS jinsi alivyokuwa maarufu. Anasema it is as though I've created a Harry Potter or Star Wars franchise, kama vile ametengeneza franchise ya Harry Potter ama Star Wars kwa ukubwa ambao ameupata. Kingine cha kuchekesha kabisa kuhusiana na director huyu ni kwamba amepoteza meno 6 wakati wa kuitayarisha series hii. Kwa hiyo ilikuwa so intense na vile vile ilikuwa na stress kweli kweli. Japo sielewi ameyapotezaje hayo meno, amejigonga sehemu au vipi, hakwenda deep sana, lakini amepoteza meno 6. Ni kwamba hii kitu ilikuwa ngumu sana kwa sababu kaiandika, kaidirect, ka produce. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana, na ndio maana unaona kwamba ilikuwa ni very stressful. Mwanzoni alihisi kabisa kwamba nikiishia hapa ndo basi tena siwezi endelea kwa sababu pressure ni kubwa mno mpaka kufikia hapo. Lakini kwa sasa milango iko wazi zaidi kwa sababu wameona jinsi ambavyo series hii imetengeneza demand kubwa ya watu kutaka iendelee, na vile vile naamini Netflix lazima watupe mezani mkwanja mrefu kumshawishi director pamoja na waigizaji wengine vile vile watakaotokea washiriki katika season ya pili. Achilia mbali yeye, lakini pia wale waigizaji pia na wenyewe wanapata umaarufu mkubwa sana kiukweli. Kwa mfano, nimepitia page ya huyu dada ambaye mwishoni ndo hivyo aliuliwa na ule jamaa ambaye waliingia finali na Steering. Jina lake anaitwa Ho Yen Jung ama Chung. So yeye ana followers milioni 19.6 Instagram. Nimeangalia jinsi ambavyo mashabiki walivyo obsessed, wanavyomwambia wa sasa wanaume, I love you, I have told my mother about us, yani kama vile ni mpenzi wake, lini tunaoana, the kids miss you. Yani unajua wanaongea vile vitu vya obsession kama mtu anampenda sana huyu. Hata pia kwa mwigizaji mwenyewe wa kiume naye vile vile ambaye jina lake ni Jung Jae Lee, naye vile vile ukiingia kwenye page yake ya Instagram ambayo ni mpya sana, ina followers milioni 3.5, ameifungua juzi tu hapa. Naye vile vile utakutana na wanawake wanasema hivyo, wanampenda na vitu kama hivyo. Kuhusiana na hii, by the way, nilieleza katika ile makala iliyopita kwamba hii ni idea ambayo Hwang alikuwa nayo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10, na kwamba watu wengi ama makampuni mengi aliyokuwa anafuata walikuwa hawana interest, wanasema it was too strange, yani walikuwa hawawezi tengeneza kwa sababu wanaona kama ni idea ya ajabu ajabu sana. Na vile vile hii ni idea ambayo inahusu maisha yake ya utotoni. Hii ni michezo katika Squid Game ambayo ameicheza mingi alipokuwa mdogo, na hata majina aliyoyatoa ya waigizaji wakubwa wawili humu ndani ni majina ya marafiki zake kabisa wa ukweli. Na vile vile ile story ya kwamba mtu unapokuwa umeenda chuo, ukirudi nyumbani watu wanakuwa proud sana na wewe, alafu wewe ukijiona kwamba maisha yako hayajawa mazuri kiivo, achilia mbali watu kuamini kwamba umefanikiwa kwa sababu umesoma chuo, basi inaongeza stress zaidi. Sasa hii ni story ambayo inamhusu kabisa yule mshiriki namba 218 ambaye aliingia finali katika series hii akajiua by the way mwishoni pale na kisu. Yeye alikuwa amesoma chuo, alafu ndio hivyo ana madeni sana kiasi ambapo ameweka rehani mpaka mali za mama yake ambaye ana maisha ya kawaida sana, na mama yake anafahamu kwamba mwanaye ni mwanasheria aliyefanikiwa sana. Kwa sasa amesafiri tu kuelekea katika majukumu yake nchi za nje, lakini alipokuja kufuatwa na mapolisi wa kumweleza kwamba anatafutwa na kwamba amefanya ubadhilifu katika mali mbalimbali, basi hapo ndipo mama aliduaa zaidi. Lakini bahati mbaya ni kwamba mpaka mwanaye amefariki hajui yuko wapi na hajui kama alishiriki katika mashindano hayo yaliyopelekea kifo chake, na vile vile kama alikuwa ana madeni kiasi hicho. Hii ni story ambayo yeye pia iko inamhusu kwa namna yake, kwamba watu walikuwa na matarajio makubwa sana na yeye wakati amemaliza kusoma chuo kikuu. Kama unataka kuitazama hii series, of course hakuna kitu ambacho utajutia, kwa sababu haijawa hivi hit Kwa bahati mbaya. Ni kweli kabisa ni series nzuri sana na imependwa na watu wengi. Nimeona Meek Mill ameongea kuhusiana na Squid Game, nimeona vile vile Burna Boy ameongea kuhusiana na Squid Game, na wote wamerelate na maisha halisi yaliyopo tunayoishi, kwamba mtu yuko radhi kukuua kwa sababu mnapigania kitu fulani. So it's a good series, bila shaka itaendelea kuweka historia na inaipa nafasi ya juu sana K series ama series za Korea, kwa sababu zimetokea kufanya vizuri na hii ikiwa ndo hit zaidi. Na kuna watu ambao hawajatazama hii Squid Game wanaifananisha ama wanahisi ni kama Money Heist. So mimi nimezitazama zote hizi mwanzo mpaka mwisho, hazifanani hata kwa 1%. Different style, kila kitu kiko tofauti kabisa. Kilichotokea tu ni kwamba labda kwa sababu hizi ni series za nchi tofauti na Marekani ambazo zinafanya vizuri duniani. Money Heist na yenyewe vile vile ni series ya Spain huko ambayo inafanya vizuri dunia nzima. Squid Game na yenyewe umeona kwamba dunia nzima iko crazy na series hii. Kwa hiyo ukiona labda kuna sehemu amevaa mask hivi somewhere kwenye sasa wale walinzi wa kwenye Squid Game, unadhani labda kuna mfanano na Money Heist. Money Heist ni watu ambao ni wezi, wanaiba, wanaingia kwenye benki kurob, alafu wametokea kupendwa na wananchi. Lakini hii hapa ni tofauti kabisa, ni watu ambao wameingia kwenye game, wana madeni, wana stress kwa ajili ya kupambania maisha yao vile vile. So comparison kama hii hai make sense at all. Mtazamo wako ni upi? Niambie, umeitazama series hii, umeionaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.